Tuelekee kwa Martin mwingine, huyu anafahamika kama Martin Kosgei, yuko katika kaunti ya Bomet na anatufahamisha kwamba halmashauri ya usalama barabarani NTSA hii leo inafanya mkutano na wamiliki wa matatu mjini Bomet baada ya wananchi kulalamikia kuongezwa kwa nauli. NTSA ina tizamia kutafuta mwafaka wa suala hilo. Hebu tupate ushauri zaidi. Sijui mkutano ushaanza na kama haujaanza, je, pande zote mbili zitakuwa zinavutia nini? Kwa mfano wananchi wanataka nauli isalie asilimia ngapi, iliongezwa asilimia ngapi, na wenye matatu kitu gani kilipelekea wao kutaka kuongeza nauli za safari ambazo wao kawaida huhudumia wananchi?
Naam, asante sana Nimrod, na kujia moja kwa moja kutoka hoteli moja hapa kaunti ya Bomet inayofahamika kama Tai Resort, ambapo mkutano wa NTSA na wakati wote kutoka sasa inafikiriwa kwamba itaanza sasa, na hivi sasa kwamba baadhi ya wananchi pamoja na wamiliki wa matatu tayari washafika katika sehemu hii ili waweze kujadiliana. Kumbuka kulikuwa na malalamishi kwamba baadhi ya wananchi wakilalamika kwamba baadhi ya matatu kutoka kaunti ya Bomet kwamba ilikuwa inauliza wasafiri nauli ya kiasi kikubwa. Kwa mfano kwamba kutoka maeneo ya Bomet hadi Mulot huwa kawaida ilikuwaga ya shilingi karibu 70 hivi, lakini baadhi ya wananchi wanadai kwamba wanadaishwa zaidi ya shilingi 200. Kumbuka kwamba Nimrod, ni kwamba bei ya mafuta tayari ishapungua. Hakuna kituo cha mafuta ambayo inauza mafuta kwa zaidi ya shilingi 100 na shilingi 6 hivi. Na hapa moja, labda tuungane tena moja walalamishi ambao wamekuwa wakifuatilia swala hili mzima, watuambie mbivu na mbichi, malalamishi yenu ni gani? Kwa majina unaitwa nani, utuelezee?
Kwa majina yangu naitwa Kibet Benjamin. Malalamishi yetu ilikuwa juu ya the members of the public. Walisema kwamba bei kusafiri kwa gari imekuwa expensive, na ukiangalia bei ya mafuta kabla ya 16% VAT ilikuwa 109. After they drop ikakuja wakadrop ikuwe 8%, ikakuja 114 per liter. Saa hii ni 104 per liter. So tunataka tujadiliane tujue ni nini haswa inafanya wao waongeze bei ilhali bei ya mafuta imepungua. Unaona kutoka Bomet hapa hadi kwa hoteli ingine inaitwa Fair Hills. That is a distance of 6.2 kilometers. They are charging 100 shillings. That is a distance that is the same as going from Kericho town to Brook. From Kericho town to Brook, you are charged 20 shillings. But from Bomet to Fair Hills, you are charged 100 shillings. So we want to know the modalities. Unajua, hao wamiliki wa matatu na watu wa sacco ni marafiki zangu. So tunataka tu tujadiliane tujue ni nini haswa, kwa nini Bomet bei ni juu kulingana na kaunti zingine. Yeah.
Naam, Nimrod huyo ni mlalamishi, na hapa pia kuna ambaye anatetea haki za watu wa matatu. Umesikia malalamishi hayo, wewe unajitetea kivipi?
Kwa majina naitwa Charles Langat. Nikisema kabisa kuhusu hii pay rafiki yangu amesema aswa sio ukweli. Manake tumesikia juzi kama kwa social media barabara ya Kericho Bomet tulikuwa tunadai 500 na hiyo ni uongo mtupu. Bomet Kericho for the last festive season December tulikuwa tunadai 300 shillings because kutoka hapa mpaka Kericho ni 81 kilometers times 3 shillings ni times 4 inaingia 320. Sasa customers tunadai 300 shillings.
Lakini hapo awali Bomet mpaka Kericho ilikuwa shilingi 200.
Ilikuwa 200 wakati mafuta ilikuwa 94 shillings 98. Sasa mafuta ni 106. Sasa Kericho by now tukiongea Kericho ni 250 300. Yes.
Hapa pia kuna mmiliki, labda utuambie haya malalamishi, alafu ni hatua gani ambayo mtachukua leo ili kuweza kuzungumza, kwa sababu tunafahamishwa kwamba maafisa wa NTSA watakuwa hapa kukupatana na nyinyi wamiliki wa matatu. Hatua yenu ni gani na mnasemaje kwa malalamishi hao ambao wananchi wanadai kwamba mnatoza nauli ya kiasi kikubwa?
Mi naitwa Kiplangat Mutai. Mimi ni County Transport and Safety Committee, Bomet County. Tumepata malalamishi kweli from our complainant na watu kama watu wa matatu. Tumeita mkutano, a consultative meeting, because tulipata barua from the complainant complaining fare hiking and overloading by public service vehicles. So hii ni barua tulipata, na vile tulipata, we were contacted by the authority, that is National Transport and Safety Authority, about the problem that tumepatiana kwa barabara.
Hatua tumechukua ni kwamba tuwaite wote wakuje mkutano because we are law abiding citizen, hatutaki kunyanyaza wananchi, na kitu mzuri tuko na complainant hapa. So we don't want to say a lot because mkutano is yet to start, na tunataka kumwambia complainant asimame na tupatie evidence. Kama kuna gari ime overcharge passengers, tunataka receipt yenye alipatiana. We don't want to be defamed kama SACCOs. This is a business. This is a business ya kila mtu, na we don't want anybody aende barabara na atu interfere.
Unajua, labda nyinyi wamiliki labda tu mko kwa ofisi, hamjui ni yapi yanaendelea barabarani. Je, mmeungana na wasafiri ili muweze kujua katika hali ya barabara ikoje?
Okay, we have been having with National Transport and Safety Authority what we refer as the road awareness, the road safety and awareness. And hii ni kitu tumekuwa tunawaambia wasafiri. The first thing, we have road inspectors kwa barabara. Another thing, we have road blocks. Kama kuna complainant, kama kuna passenger mwenye ame overcharge, for example in Bomet, tuko na roadblock Kyogong na tuko na roadblock Kaplong. So na tuko na Mulot. Kama kuna mtu ana overcharge passengers, gari inasimamishwa. You have the right to tell police, the agencies, that mimi I've been overcharged na kesi yako itasikizwa hapo. Second thing, we have the official of these SACCOs, the chairmans, the secretaries and the treasurers and the inspectors yenye tumewekwa kwa barabara. So kitu tunataka kuambia these people is that we want to be told today, is this the real reason ama kuna reason behind this? So we are going to add from our complainant because ametuchukua kwa wakili so that tusikie maneno yote. Thank you very much.
Naam, huyo ni mmoja wa wamiliki wa matatu kutoka kaunti ya Bomet akitoa hisia zake kutokana na malalamishi ambayo tayari ambayo ilikuwa imeibuka kutoka wananchi wakidai kwamba wanatozwa nauli ya kiasi kikuu. Nimrod, tutakuwa tutakita kambi hapa kuhakikisha ni yapi yanayojiri iwapo wamiliki hao watakubaliana na wananchi hao ambao wanalalamika kuhusu nauli ya barabara hapa katika kaunti ya Bomet.